ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! Safari! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, mama yetu Mama Zainab, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, waheshimiwa viongozi wa chama, ndugu zangu, wananchi wenzangu, wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alitujalia sote kufika hapa tukiwa wazima wa afya na siha. Aubariki mkutano wetu, aujalie uwe na kheri na sisi na nchi yetu, na atujalie turudi majumbani tukiwa salama. Ndugu zangu, mie nikija Pemba ninakuwa na furaha sana sana sana, laita alkiasi, na pia huwa nina hisia. Nimegotolewa Pemba mie na marehemu Maalim Seif. Alinishika mkono akanigotoa Tibirinzi. Kwa mapenzi yangu, hiari yangu, nilitoka nikamfuata, nikaungana na nyinyi. Alipohajiri tulihajiri naye sote, alipotuacha tumebaki sote, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutaendelea kubaki hapa hapa mpaka tufike kwenye kituo chetu, na kituo hicho ni mamlaka kamili ya nchi yetu. Ni nini? Mamlaka kamili ya nchi yetu. Ndugu zangu, nimeambiwa dakika 15, lakini na mimi napenda kusema. Muda hakuna, wakubwa wako wanataka kusema. Labda niseme haya mawili matatu. Nilipokuja mara ya mwanzo na Maalim Seif, nilifikia kwake hapa, na nikawa namtizama mtu mwema yule nikistaajabu sana. Maana kipindi hicho ndo nilikuwa nimefukuzwa CCM. Nishazoea mambo ya CCM. Sasa namtizama marehemu Maalim Seif na haiba yake na kukubalika kwake na uzito wake ndani ya nchi na kwenda kwake pale, naona vitoto vinaingia vikitoka. Kasema, he, mambo ya ajabu haya. Mkubwa huyu geti lake halifungwi, vitoto hivi vinatoka nje huko, vinaambia nyewe msifanye kelele, lakini hafukuzwi mtu. Wakati wa kula milango wazi,